Baby wao.
Wow, mambo mzima, uko poa?
Poa mzima. Niko poa, za kwako?
Safi, nimesimama muda mrefu hapa. Nilikuwa nakusubiri.
Niacha tu. Unajua tena nyumbani.
Mbona chelewa?
Unajua tena nyumbani pilika pilika za hapa na pale, lakini sio mbaya tumekutana.
Ah? Unajifanya unapilika pilika, au sio?
Unajua tena jamani, mtoto wa kike. Nafurahi pia nimekuona wewe ukiwa mzima.
Au sio?
Hauna shida yoyote, nakuona mwenyewe.
Hata mimi nafurahi, hata mimi nafurahi sana.
Nepa tu.
Sema nini?
Mm.
Ah, leo imekuwa kama ajabu umeniita. Haijawahi kutokea ujue. Mara nyingi mimi ndo waga najitahidi kukuita ujue.
Ah, unashangaa eh?
Kwani vipi leo? Nashangaa. Ah, nashangaa. Yaani mpaka nimekaa nikajiuliza, imekuwaje huyu mtu leo anathubutu kuniita wakati mimi nimezoea siku zote mimi ndo nakuita?
Unajua? Mhm. Mimi ni mpenzi wako, ni jambo la kupita, ni kawaida sana, kwa hiyo usishangae.
Kwa hata kwa kumaanisha kwamba ndo mapenzi yamepamba moto au?
Ai.
Hmm? Amekolea.
Sikia sasa.
Eh.
Mimi nimekuita, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Mm. Ehe, jambo gani tena?
Hili jambo muda mrefu sana nilikuwa nataka nikwambia, lakini si unajua tena hivi tena nikiwa nikitaka kukuuliza na sahau sahau. Ila leo nimekaa nimefikiria, nimeona ni wakati sahihi zaidi wa kukuambia hili jambo.
Hebu ngoja kwanza. Jambo gani hilo?
Tulia sasa, utalisikia tu, usijali. Jambo la kawaida sana.
Mbona kama unanipa wasiwasi? Jambo la kawaida.
Unahisi nitakwambia tuachane au? Sio hivyo. Unamjua yule rafiki yangu anaitwa Sofia?
Sofia?
Sofia yule ambaye huwa anapenda kutembea naye sana.
Ah, Sofia si yule rafiki yako yule mfupi mfupi yule?
Huyo huyo kama mwenyewe unavyoniona, naye mfupi hivyo hivyo.
Yule rafiki yako yule mweusi kama mafuta bunduki yule.
Acha basi.
Ah?
Mbona Mhm.
Namjua, yule namjua. Namjua.
Sasa usinifikirie vibaya, lakini wala usinichukulie vibaya kwa hiki nitakachokuja kukuuliza.
Sawa. Ah.
Ni kawaida.
Mbona hili swala mbona kama umelipania? Ni swala gani hilo?
Hapana, utalijua tu.
Ehe.
Tulia, sikiliza, nitakwambia.
Sawa.
Unajua rafiki yangu Sofia kuna jambo aliniambia, bora nikuulize wewe mwenyewe ndo utakayenipa majibu, hakuna mwingine wa kunipa majibu zaidi yako.
Jambo gani hilo?
Sofia kuna kitu aliniambia, sifikirie vibaya, lakini ndio maana narudia tena.
Kitu gani?
Sofia aliniambia kwamba wewe mwenzetu hujatahiriwa. Ndio.
Ah.
Eh,
Astaghfirullah.
sijajua kajuaje au mlikuwa mna mahusiano gani? Tunakutana tunaongea, lakini hatujawahi kukutana kiundani zaidi, yaani kimapenzi, tuko tuna mahusiano ya kawaida. Ile polini mwezi mzima kuota moto na mgongo haujafanya mwenzetu, ninavyosikia. Nionyeshe nijue, nijihakikishie mwenyewe, au kuna ubaya?
Ujue umekuja ghafla, alafu saa hizi bado mapema. Masuala ya mimi kukuonyesha, natakiwa nikuonyeshe siku ambayo mimi na wewe.
Kwani kuna shida gani? Hakuna mtu anayetuona hapa jamani. Si unanionyesha tu kidogo, nijihakikishie tu nidhihirishe.
Basi sawa. Nasikia?
Mhm.
Mimi nimekubali.
Mhm.
Cha kwanza kabisa mimi kwamba huyo rafiki yako Sofia amekudanganya.
Mm.
Mimi mwenzio nimetailiwa. Lakini siwezi nikakuonesha bila wewe kunionyesha.
Mhm.
Kama vipi tuoneshane?
Sasa mimi nitakuonyesha nini jamani?
Ah, tuoneshane tu na mimi nione, tufari ya macho kuona. Shida nini? Yaani muda ambao sisi tumekaa hivi tunasubiri ndoa, nataka unioneshe na mimi nikuoneshe. Au unasemaje?
Sasa nakuonyeshaje jamani?
Eh?
Nakuonyeshaje?
Ah, tunaoneshana tu.
Ah, mwenzangu hata sitaki.
Eh? Unaogopa?
Hata sitaki mwenzangu.
Ah, mkuki kwa nguruwe ita.
Kwa binadamu mchungu.
Na mimi sitaki.
Sasa si mwanaume lakini yako inaonekana kwa urahisi.
Basi na mimi sitaki mama, sitaki na mimi. Eh, kumbe ndo hilo.
Yamekuwa hayo tena.
Ah, we ukuonesha haiwezekani mama. Mpaka tuoane